Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Leo natamani tuweze kushirikishana kitu kimoja katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 8 na lile fungu la 5. Maandiko yanasema hivi, Yesu alipokuwa anaingia mjini Kapernaumu, jemedari mmoja alimwendea akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza na anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Huyo jemedari akamwambia, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Sasa katika tafsiri ya Kiingereza ya NLT, maandiko anasema kwamba neno lile jemedari ni ofisa. Kwa hiyo huyu ofisa ambaye ni afisa katika serikali ya Kirumi alikuwa na changamoto ya kuuguliwa na mfanyakazi wake, na hii kuna kitu ambacho natamani tuweze kujifunza siku ya leo. Yawezekana una mtumishi, yawezekana mfanyakazi, lakini yule mfanyakazi akapitia kwenye changamoto fulani, na nimeona baadhi ya watu wamekuwa wakiwafukuza hao watendakazi au wafanyakazi ambao wamekuwa ni wagonjwa, lakini kwa huyu afisa wa Kiroma hakufanya hivyo. Alihakikisha kwamba anamtafuta suluhisho la huyo mgonjwa. Na hii inatufundisha kitu ya kwamba hata kama kuna mtu ambaye amemwajiri, ni mfanyakazi wako, anapopita kwenye changamoto simama naye, anapopita kwenye magumu simama naye, anapopita kwenye changamoto ya afya simama naye. Huyu afisa alikuwa na cheo kikubwa sana, angeweza kumfukuza na kutafuta mtumwa mwingine, lakini alijinyenyekeza akaenda kumtafutia solution ya yeye kufanyika kuwa mzima. Ni wangapi ambao wameweza kuwasikia wakinyanyaswa na mabosi wao, wakifukuzwa na mabosi wao baada tu ya kupitia kwenye changamoto kidogo? Lakini ninakuomba nikutie moyo, hakikisha kwamba yule ambaye amekuja nyumbani mwako, hata kama ni mfanyakazi, anapopita kwenye changamoto, hebu simama pamoja na yeye, na utauona mkono wa Bwana, na utaona Bwana akikubariki kupitia moyo huo huo ambao umeweza kumsaidia huyu ambaye alikuwa yuko kwenye uhitaji, huku na ukiwa na nafasi ya kuhakikisha kwamba unaweza kufanya kitu. Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie sana. Ninakuombea wewe ambaye umepata neema ya kuajiri watu, umepata neema ya kuwa bosi, kuhakikisha kwamba unawatendea kwa amani, unawatendea kwa furaha, unawalinda, unawatunza wale walioko chini yako, na utauona mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana. Nitafurahi sana nikiona kwenye ibada zetu za kila Jumatano na Ijumaa saa 11 kamili za jioni na Jumapili saa 3 kamili za asubuhi. Kanisa la MICC Kisesa ni kanisa la TAG na tuko karibu na kituo cha mafuta cha PKM. Kanisa tuliko barabarani, utaona kibao. Nitafurahi endapo nitakuona kanisani. Naitwa Mchungaji Aloyce J. Aloyce. Karibu sana. Amen.